Sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu.
Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yako daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako.
Ee Mungu, niumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee.
Unirudishie furaha ya wokovu wangu, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Ee Bwana, uifumbue midomo yangu, na kinywa changu kitazinena sifa zako.
Kumbe kanisa la Tanzania linaungana na kanisa la ulimwengu mzima katika tafakuri kubwa ya mateso, ambapo tupo katika kipindi cha Kwaresma, tukikumbuka kuteswa na kusulubiwa kwa Mwokozi wa ulimwengu. Hiki ni kipindi cha nyimbo za Kwaresma, ambapo nyimbo hizi zinakuletea ujumbe mzito kabisa wa Kwaresma, tukitafakari kuteswa na kusulubiwa kwa Mwokozi wa ulimwengu. Ni wakati huu ambapo mimi na wewe, kanisa linatuhitaji kufanya toba ili dhambi zetu ziweze kuondolewa. Ninayekuletea kipindi hiki naitwa Festus Makerubi, nikiwa nashirikiana na mpiga picha Esther Kiondo. Kwa pamoja tupo hapa kukuletea ujumbe wa neno la Mungu kupitia waimbaji, hasa katika msimu huu ama katika kipindi hiki cha Kwaresma. Tutatazama waimbaji hawa wafuatao.
Msalabani ukilemewa, ewe msafiri upumzike, mwana wake Mungu ameuawa, ili sisi tuwekwe huru.
Shida imefika mbele yangu, e Baba, usingeniacha Mungu wangu. Walimrundikia marungu tele, walimrundikia mapanga tele, na taji ya miiba Yesu kawekewa. Ili Yesu Mwokozi Baba, walimrundikia marungu tele,
Sisi Wakristo tunayo bendera ya msalaba. Bendera hii ya msalaba, hapo ndipo wokovu wa sisi wanadamu ulipatikana baada ya Yesu kuteswa juu ya msalaba. Zile kafara ambazo zilikuwa zilitolewa zamani za kale zote zilikwisha kutokana na kafara hii ya Yesu kuteswa juu ya msalaba. Kumbe basi, katika kipindi hiki cha nyimbo za mateso ninakuletea nyimbo zenye ujumbe mzito kabisa ukizungumzia juu ya kifo, kuteswa na kusulubiwa kwa Mwokozi wa ulimwengu. Hili ndio tukio kubwa na la pekee ulimwenguni ambalo sisi kwalo twaweza kujivunia sisi Wakristo. Tutazame waimbaji hawa wafuatao.
Niuonapo msalaba namuona Yesu akilia, Muumbaji wa ulimwengu kateseka pale Kalvari. Ananiangalia Yesu kwa huruma, nakumbuka nimemkana mara ngapi leo, au nimemsulubisha Yesu? Hakika ananiangalia Yesu kwa huruma, nakumbuka nimemkana mara ngapi leo, au nimemsulubisha Yesu? Hakika. Uso ulitapaka damu ya agano, mwili ulibeba dhambi za watu. Uso ulitapaka damu ya agano, mwili ulibeba dhambi za watu. Pale juu ya msalaba naiona kafara ya Mwokozi, damu ya Yesu Mkombozi ikimwagika pale Kalvari. Alikuja kunitafuta mpotevu niokoke, alikuja kunitafuta Bwana, kila alama ya laana ifutike. Alikuja kunitafuta mpotevu niokoke, alikuja kunitafuta Bwana, kila alama Uzima wa milele, ushindaji na ukombozi uko pale juu Kalvari. Ninampigania Yesu nishinde majaribu, nguvu yangu ya ukombozi Yesu, msalaba nami ni njia ya uzima. Ninampigania Yesu nishinde majaribu, nguvu yangu ya ukombozi Yesu, msalaba nami ni njia ya uzima.
Kupata kusamehewa dhambi baada ya Yesu kuimwaga damu yake juu ya msalaba, na tunaambiwa kwamba yeye amefanyika kafara ya wanadamu wote ili dhambi zetu ziweze kufutwa. Ni katika kipindi hiki cha nyimbo za Kwaresma na kuletea nyimbo zenye ujumbe mzito kabisa. Na hivi sasa tuwatazame waimbaji hawa wafuatao wakiimba katika kuleta ujumbe huu wa Kwaresma, na baadaye tutamtazama Padre Joseph Masenge akitoa ujumbe wa Kwaresma.
Usikae mbali nami, nisije kukata tamaa, nikaangamia. Tumetenda dhambi Bwana, tumetenda dhambi mbele zako Bwana, tumetenda dhambi Bwana, tumetenda dhambi mbele zako Bwana, tuhurumie, tumekosa, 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 tuhurumie, tumekosa, tumekosa, tumekosa. Niangazie njia zangu, niondolee dhambi zangu, niokoe Bwana. Tumetenda dhambi Bwana, tumetenda dhambi mbele zako Bwana, tumetenda dhambi Bwana, tumetenda dhambi mbele zako Bwana, tuhurumie, tumekosa, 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 tuhurumie, tumekosa, tumekosa, tumekosa. Yesu wangu umeteseka katika dhambi yangu mimi, unihurumie. Tumetenda dhambi Bwana, tumetenda dhambi mbele zako Bwana, tumetenda dhambi Bwana, tumetenda dhambi mbele zako Bwana, tuhurumie, tumekosa, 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 tuhurumie, tumekosa, tumekosa,
Katika kipindi hiki cha Tumwimbie Bwana, kwenye kipindi hiki cha Kwaresma cha siku 40 ambako Wakristo wanatembea katika mfungo mtakatifu, wakifunga kumwomba Mungu, kufanya toba, kusali zaidi, kufunga chakula kwa ajili ya kutembea pamoja na Kristo ambaye anasulubiwa msalabani, anakufa na kufufuka siku ya Pasaka. Kwa mwaka huu Mama Kanisa anatupatia ujumbe wa Kwaresma ambao unatualika, ingekuwa heri leo msikie sauti yangu, mwilegeze mioyo yenu, mioyo yenu isiwe migumu, munifuate mimi. Ni mwaliko wa Bwana wetu Yesu Kristo anayetualika tuilegeze mioyo yetu, hasa kutoka katika maisha ya dhambi na kumrudia Mwenyezi Mungu. Kwaresma ya kweli ni pale mwanadamu anapobadilika kutoka maisha ya dhambi na kumrudia Mwenyezi Mungu. Tunaposikiliza nyimbo za Kwaresma, tunaalikwa nyimbo hizi zitutembeze, zitubadilishe, zitupatie nafasi ya kumrudia Mwenyezi Mungu na kutoka katika maisha ya dhambi. Mpendwa mtazamaji, ninakutakia mfungo mwema wa Kwaresma na wenye baraka za Mwenyezi Mungu. Mimi ni Padre Joseph Masenge, paroko wa parokia ya Makongo Juu, nakutakia Kwaresma njema.
Baba, Baba, kikombe nimekinywea, hukumu nimechukua, mateso nimeyapokea, maumivu nimevumilia, kama ulivyosema mwenyewe. Hakika nimekinywea. Oh, haleluya. Yesu, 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 karibu kwangu. Yesu, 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 karibu kwangu. Ewe Yesu, Yesu, Bwana Yesu, Yesu, nakuita mpenzi Yesu, Yesu, Bwana Yesu, ewe Yesu, nita maumivu yangu wayajua Yesu, kilio changu kikufikie Yesu, nakuita karibu. Chini ya mretemu nimelala Yesu, mateso ni mengi, nimechoka Yesu, nakuita karibu. Mfariji njoo, mtetezi njoo, toshelevu njoo, baba yangu njoo, nitangoja. Ewe Yesu, haleluya, Yesu, Bwana Yesu, haleluya, Yesu, nakuita
Alipomsulubisha
Bwana Yesu.
Elo, Eloi lama
Bwana Yesu.
Alipokata roho,
Pazia la hekalu likapasuka vipande viwili.
walioshuhudia
Walisema kuwa hakika huyu ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu.
Msalabani,
Damu nyingi.
ikamwagika,
Bwana Yesu.
msalabani,
Damu nyingi.
ikamwagika,
Mimi nawe tusamehewe, tuwe huru toka dhambini. Damu ya Yesu kweli ni ya thamani.
Bwana Yesu.
Msalabani,
Damu nyingi.
ikamwagika,
Bwana Yesu.
msalabani,
Damu nyingi.
ikamwagika, Alipokata roho,
Mimi nawe tusamehewe, tuwe huru toka dhambini. Damu ya Yesu kweli ni ya thamani. Pazia la hekalu likapasuka vipande viwili.
walioshuhudia
Walisema kuwa hakika huyu ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu.
Msalabani,
Damu nyingi.
ikamwagika,
Bwana Yesu.
msalabani,
Damu nyingi.
ikamwagika,
Mimi nawe tusamehewe, tuwe huru toka dhambini. Damu ya Yesu kweli ni ya thamani.
Bwana Yesu.
Msalabani, damu nyingi ikamwagika.
Damu nyingi. Bwana Yesu.
Msalabani, damu nyingi ikamwagika.
Damu nyingi.
Mimi nawe tusamehewe, tuwe huru toka dhambini. Damu ya Yesu kweli ni ya thamani.
Mimi nimetenda dhambi, Na we kadhalika unayenitazama umetenda dhambi. Neno linasema wote tumetenda dhambi na wote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu na wote tunahitaji toba. Toba yetu inapatikana juu ya msalaba ambapo mwana wa Mungu aliteswa na kuuawa pale na Wayahudi. Kumbe ni katika kipindi hiki cha Kwaresma tunatakiwa kufunga, kusali na kutoa sadaka kwa wahitaji. Tutazame waimbaji hawa wafuatao.
Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi zangu. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi zangu. Heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi zangu. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi zangu.
Yesu aliteswa juu ya mlima Kalvari, mateso makali sana. Aliteswa kwa ajili yangu mimi mwenye dhambi, nisamehewe dhambi zangu. Na yeye mtazamaji wangu alifanyika kafara ya wanadamu wote. Tazama pale juu ya msalaba, damu yake ituoshe dhambi zetu sisi wakosefu. Na neno linasema, anatuambia Yesu kwamba ingekuwa heri leo muisikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Kumbuka ulikuwa unatazama kipindi cha nyimbo maalum za Kwaresma, ambapo kanisa la Tanzania linaungana kanisa la ulimwengu mzima katika kwa siku 40 tukitafakari mateso na kifo cha Mwokozi wa ulimwengu. Nikutakie maandalizi mema ya sikukuu ya Pasaka katika kufunga na kusali na kutoa sadaka. Naitwa Festus Makerubi, mtayarishaji kipindi hiki, nikiwa nashirikiana na mpiga picha Esther Kiundo. Tunakutakia Kwaresma njema. Asante.
Nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuficha upotovu wangu. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana,